Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Saimon Msuva ambaye anasakata kabumbu lake huko Morocco na klabu ya Difaa Hassan El Jadida ametoa wito kwa nyota wenzake kuwaunga mkono na vijana wenye ndoto ya kuwa kama wao na kutoa ushauri na maelekezo yatakayowafanya vijana hao wajengwe katika soka ya kisasa. Alisema anatamani kupata jezi halisi lakini hakuwa na fedha za kuweza kuinunua. Huyu ni kijana ambaye amefanikiwa kupewa jezi na Saimon Msuva. Hebu tuangalie jinsi gani alivyokabidhiwa jezi hiyo.
Kitu kwanza ni kitu kizuri, ameonesha kile kitu kutoka moyoni mwake kwamba kuna wachezaji wengi. Kuna wachezaji wengi lakini ametokea kunipenda na mimi na muahidi jezi atapata. Nimembebea jezi atapata. Na kingine vijana kama hao unajua wanahitaji support. Sisi ambao tumeonesha mwanga, tumeonesha njia, hawa inabidi tuoneshe na sisi support. Hata kama sio support ya kuwapa vitu pia, hata ile elimu tu ya kuongea kwenye vyombo vya habari kama hivi, wengine wanakuwa wanasikia kwamba wajitahidi kwamba sisi ni watu ambao tunahitaji kufika labda kama hatua alofikia Saimoni ama Samatta, wachezaji wote wanacheza nje. Kwa sababu kila mtu anakuwa ana mchezaji wake ambaye anampenda. Yeye ametokea kunipenda mimi na mimi nimeona kwenye mitandao kwamba kijana huyu amechora jezi. Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kwanza, nilisikia vibaya nikasema hapana, iwe si atapata tu. Atapata jezi. Na najua wazazi sasa hivi wanakuangalia. Si una wazazi?
Eh, wazazi nao.
Basi utafika kama na malengo yake na wewe utafika mbali, au sio? Ila kikubwa kama unasoma soma. Si unajua tena sasa hivi mazingira yamekuwa magumu ya Kitanzania, kama unasoma soma. Kama pia umepata mazingira ya kucheza mpira, cheza mpira, fanya mazoezi kwa bidii, wasikilize wakubwa, msikilize mdogo, wewe kwako kila kitu kiwe okay.
Sawa.
Kibaya utakichuja mwenyewe, kizuri unakipokea, unakifanyia kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe tumetokea huko nyuma huko, tumeambiwa vitu vingi. Mpaka tulipofika hapa na bado pia. Sababu pale tulipofika sisi wenyewe pia pale bado. Sababu ukiangalia mfano hata wa Samatta kaka yetu. Si umeona kaanzia Mazembe, kuna changamoto nyingi kapitia, au sio? Katoka pale sasa hivi yuko wapi? Yuko Belgium.
Yuko.
Yeah. Kwa hiyo hata pale atatoka, ataenda sehemu nyingine pia kubwa zaidi ya pale yani. Kwa hiyo hata mimi pia nataraji kufika huko walipofika mwenzangu au walipofika wenzangu. Kwa hata wewe mwenyewe pia malengo yako uyaweke kuanzia hivi sasa, kwamba mimi naitaka kama una role model wako Msuva, basi jifunze vile vitu ambavyo amevifanya Msuva.
Sawa.
Ehe, ili usiniharibie mimi jina langu.
Siwezi kukuharibia.
Usije kwa unajiita Msuva mtaani afu umevaa jezi yangu umeiba. Nyumbani usikilizi wakubwa kisa umepata jezi, umeona eh? Haito kusaidia.
Yani hapa yani najisikia yani vizuri, afu nilikuwa yani sina ndoto wala siwezi kufikiria kama najua kukutana naye. Sababu nampenda, nikaamua niandike jina lake ili nahakikisha niazilishe kwamba namkubali. Ndio, yani nilikuwa namsikia tu kwenye redio, kwenye TV namuona. Yani nimekutana naye leo, yani siamini. Yani hata baba yangu mwenyewe haamini.